Kwa nini mimi? Namka muda wanaotaka wenyewe. Wananifanyisha kazi kama punda.
Sasa shemeji, utanipendaje shemeji? Siwe mke wa
Nakupenda kabisa. Unamuogopa.
Shemeji, acha hivyo basi.
Unamuogopa wanaume sasa.
Hamna bwana, acha hivyo.
Atajua lolote.
Anaweza akajua, si unajua kabisa huyu ndio mwenye mjengo huyu.
Hamna.
Bwana, usifanye hivyo.
Hamna basi, sio muoga wanaume.
Hamna shemeji bwana.
Mimi nakupenda kabisa. Penda basi.
Hapana bwana, mimi
Unakataa nini? Unamuogopa yule?
Mimi namuogopa bwana.
Ah, hamna basi na wewe.
Ehe, hey, niambie.
Sina stori ndugu yangu.
Umeisha tena wewe usema ulikuwa unaniambia kuhusu bwana wako mpya. Wewe vipi?
Bwana huyo hiyo story sasa. Jana kumwambia nataka chips ya 5,000. Sasa kulia lia. Kumwambia kodi ya nyumba si hana ndugu yangu. Eti anajifanya ana hela.
Wewe cha kufanya pita hata ni hivyo vimia mia. Akija ni 5,000 pita naye.
Kweli.
Sasa
Ehe. Haki ya Mungu.
Ushaanza na kumshirikisha Mungu. Huko unaenda kubeba hela za watu.
Sasa nitaziachaje wakati anazileta? Kwani namuomba?
Haya, mshirikishe.
Anazileta mwenyewe ndugu yangu nikwambie.
Au sio?
Sasa
Mtoto ule muda unapanga vitambaa tu. Hapa mkaa wenyewe umepanda bei 10,000 ya mkaa. Hii 10,000 utajua mwenyewe na banabana vipi ili iweze kutosha kila kitu. Angel,
Be dada.
Nenda kuemea. Nikirudi nikute umewasha moto. Nikitoka tu kuemea uanze kupika. Kumbe kijana umelaza njaa.
Sawa dada.
Magumu jamani, na hela ya watu nadaiwa, sijui nafanyaje jamani. Waume wa watu na wenyewe hawatoi hela. Tunakoelekea jamani, maisha ya mjini yatatushinda. Taenda kijijini kulima. Du, jamani, haya maisha bwana ni hatari kweli.
Ah, nataka kiwanja. Haya, okay. Utanikuta.
Una safari ya kwenda
Sasa mke wangu, na safari ya na kiwanja nataka nikiuze. Na maana kuna mtu namsubiria hapa. Sio muda mrefu sana nakuja.
mzee wa viwanja eti?
Eh, ndio hivyo mke wangu.
Karibu chakula. Karibu chakula.
Asante.
Uko sebuleni.
Okay.
Ehe. Haya, kulikoni? Nakuuliza vipi hapa mezani? Umekuja kula? Toka lini kula mezani? Mbona bila kujitoa ufahamu wewe mtoto lakini?
Wewe nini mke wangu?
Kuna nini hujasikia nilichokiongea? Toka lini akala mezani?
Mwache sasa mtoto ale. Mbona upo hivyo?
Mwache.
Eh? Hebu mwache ale.
Nikuache
Kula kula basi. Mambo mengine. Wewe mwache mtoto basi, mwache.
Nishakwambia kukaa mezani kula. Toka hapa. Toka. Ondoka. Na wewe kama una njaa unaweza ukainuka.
Mbona upo hivyo? Eh?
Nipoje?
Hebu ache roho hiyo mke wangu. Yaani mtoto unamkimbiza kabisa aache kula.
Babu wewe, kama hauliache.
Simetenga chakula. Eh?
Kwani wewe nimetenga nini?
Sasa kwa nini unamfukuza mtoto?
Alafu tuachane na hizo stori za kumfukuza tu kula, sawa? Nimekumbuka.
Mhm.
Yaani ushakazana kula hauli au ndio ushazila?
Mhm. Nitakula. Na maana mimi na uchungu na mtoto wangu kumfukuza kwa chakula.
Nimekumbuka. Yaani watu
Eh?
nachekesha. Wewe ni mtoto wako yule?
Umemfukuza na mimi sili sasa. Na maana si mtoto wangu huyo.
Aya, kaa. Si umesema hauli?
Hmm?
Kaa. Kuna kitu nataka nikuulize.
Eh. Haya, ongea.
Wewe ushakazana tu kuuza viwanja, kuuzia viwanja watu wengine.
Mhm.
Kuna siku nilikuuliza
Mhm.
tutakaa hapa mpaka lini? Kumbuka kuwa umenioa ndio, lakini unaishi kwetu. Hivyo wewe ni yani jamii inakuchukuliaje? Umemwoa mwanamke na bado unaenda kuishi kwao.
Mhm.
Hivyo ujisikie vibaya hata wakikwambia kwamba ni kama nimekuoa mimi.
Sawa. Sikiliza mke wangu nikwambie. Kuna muda tu na mimi nitapata nafasi ya kuondoka na nitaondoka. Na maana kwa sasa hivi nafuatilia kiwanja ili nikipata na mimi nitajenga na tutaishi pamoja. Uligwa nkeone ni kwake eh? Nitaondoka tu na usione tatizo kukaa kwenu hapa eh? Tutapata maisha, tutajenga vizuri mke wangu, na wala usiwaze. Na mimi nipo tayari kuondoka kwenu hapa. Na sasa hivi na mimi naona aibu kukaa hapa.
Sawa, haina shida. Lakini kumbuka kuwa wago unanipanga sana. Yaani mara nyingi unaniambia tu hivyo hivyo, mke wangu natafuta kiwanja, mke wangu nitajenga, mke wangu tutaishi vizuri. Wewe mpaka lini? Cha kufanya harakisha. Yaani fanya haraka ujenge hiyo nyumba ili tutoke hapa. Alafu hapa ni nyumbani kwetu. Yaani mimi sitaki kuendelea kuishi hapa. Hapa nataka kama nikubaki mdogo wangu au tutaacha wapangaji. Mdogo wangu akikua anaweza kujitegemea ndio atakuja kuishi hapa. Sisi tunatoka tu na kwetu, jisikie vibaya. Na Yesu umenielewa.
Yaani mimi sitaki nije nirudie tena kwanza kukumbusha kumbusha. Mimi nataka uje na mke wangu. Yaani hapa nina bonge la surprise. Nishajenga nyumba. Hapa nataka nikupeleke kwenye nyumba yako mama. Hivyo tu.
Asante. Nashukuru sana kwa ushauri kama huo. Mke wangu, usiwaze, usiwe na hofu sana. Na tutajenga tu na tutakuwa na maisha mazuri. Sawa?
Sawa. Nimekuelewa.
Mhm.
Nimekumbuka.
Sawa.
Wewe ulikuwa unaongea na simu chumbani kwamba kuna mtu unaenda kumuuzia kiwanja.
Ndio.
Chakula umezila, wewe nenda kauze kiwanja.
Sawa mke wangu, nilikuwa naongea na simu. Kuna mtu nataka nikamuuzie kiwanja. Sawa. Ila wewe umemchanganya. Umemfukuza shemeji yangu hapa kwa chakula. Sio kawaida kumfukuza mtu chakula. Yaani unichanganya kagete bora nimira tunete kine naji. Umeona? Ngoja niende nitakukuta. Vipi hela ya matumizi? Imetosha au nikuongezee?
Yaani wewe mwanaume unauliza eti vipi hela ya matumizi? Mwanaume, yaani wewe kama mwanaume utakufanya hata hela mezani. Unaulizaje wewe?
Nitakuletea basi.
Sema tu una hela hapo ulipo.
Usijali.
Sasa uende ukakae siku 3 huko usirudi tena. Kaniona. Yaani ukienda uende mazima, kama ukienda kukaa siku 3. Ndugu wangu, shemeji yangu amefukuza kula.
Shemeji langu.
Shemu,
Umependeza.
nimependeza wapi shemeji? Ni kawaida.
Umependeza shemeji yangu kabisa.
Ni kawaida shemeji yangu.
Sasa mbona shemeji unapenda kuwa serious?
Kwa nini tena?
Nakuona yani siku nyingi tu waga huko. Upo serious.
Ni kawaida shemeji yangu.
Hivi unajua nini shemeji?
Niambie.
Nakupenda sana.
Sasa shemu, utanipendaje? Ujue kwamba yule ni rafiki yangu. Alafu pia nakaa kwake, akijua itakuwaje shemeji yangu?
Sawa. Wewe usimuogope yule. Eh? Kwani mpo ndugu naye?
Sawa, hatuna umndugu lakini ni rafiki yangu, alafu nakaa kwake.
Sasa wewe na wewe. Kwani unadhani kama kwamba yaani tukipendana kwani atajua? Hawezi akajua.
Shemu, ni ngumu hiyo lakini akija kujua sitakuwa bara au unaonaje?
Eh? Shemeji. Basi naomba unifikirie basi.
Aya shemeji, takufikiria. Ngoja mimi niwahi nyumbani huko.
Eti. Asante.
Ngoja basi mimi.
Shemeji.
Shemu.
Nikupa hata buku la vocha basi.
Shemeji naye. Aya bwana, nashukuru.
Asante, kazi njema.
Aya.
Hapa ndo nawaza kulipa deni za watu. Nadaiwa vikoba na lile deni la mama la nguo. Hapa huyu si anajifanya dalali, hela zake huyu nitapita nazo. Subiri, mi ndo Mariamu mwenyewe sasa, nitapita nazo. Oh, jamani.
Hivi mtoto mbona anapenda nimpige lakini mimi? Yaani mtu naamka hauna muda ya kupiga mtu. Lakini mtu anakuvuruga tu ili umpige. Angalia toka ameamka, meza chafu hii.
Amefanya kazi gani lakini? Sasa hivi saa 3. Eh? Wenja! Wenja! Yaani
Kwa nini mimi? Naamka muda wanaotaka wenyewe. Wananifanyisha kazi kama punda. Kwani mimi sio mtoto wa hapa? Kwani mimi ni mfanyakazi? Kwa nini ananifanyia hivi lakini? Kwa nini mama umeniacha? Kwa nini?